Jesca, kesho mchezo muhimu sana. Niambie mikakati ambayo mpaka sasa ipo na mmeifanya nyinyi kama wanachama na Yanga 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 Yanga.
Awe we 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 waje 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 waje, iwe jua iwe mvua, wanakufa nyumbani.
Eh?
Ah, wewe hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani bro. Nikikwambia wanakufa wanakufa kweli.
Jesca, mmejiamini sana yani kupita kiasi.
Na kikosi kizuri.
Ndio.
Ni nani ambaye sijamfunga labda kwa hii ligi ya Bongo? Nani sijamfunga?
Hakuna.
Hamna. Baba Azam ndo nimetoka naye draw juzi. Lakini toka tunachukua ubingwa nani ambaye sijamfunga?
Hakuna.
Hakuna. Na siwezi nikawadharau Sudani. Ni wazuri na mpira na dakika 90.
Au sio?
Naiombea timu yangu ushindi na najiamini kuliko kitu chochote.
Na nyinyi upande wenu wa hamasa kuelekea katika mchezo wa kesho mmejipangaje? Hebu waelekeze wa Tanzania na wanachama wote wa Yanga Afrika. Nini kesho wanatakiwa wafanye nini pale kesho?
Nikiwa kama kiongozi wa hamasa kanda ya Kinondoni, mimi Jesca kama Jesca, yani kesho kuna vitu vipi ambavyo vile hamjavizoea. Unaona, yani ukiona mpaka klabu inaamua na kuweka kwamba uwe kiongozi wa hamasa, kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kesho. Kesho hakuna kukaa. Wewe ukijiona VIP unataka kukaa, toka, tukutaki. Kesho ni lete mvua, lete mvua, lete mvua, lete mvua, lete mvua.
Kesho bado ndio huo tu.
Ah, we unanijuaga mimi sikaagi chini bro. Mimi nakaaga chini. Tumeenda wote Zambia bobu. Si tulienda wote Zambia?
Nakumbuka.
Na unakumbuka? Yeye anakuambia lete mvua, no kukaa chini.
Naikumbuka vibe yake.
Anayekaa aende kule kwa viongozi kule juu.
Ndio.
Hata ili si mwenyewe sidhani kama kesho atakaa. Ile vibe la kesho, achana.
Akikaa Elisi.
Lazima asimame. Yani anakaaje wakati mimi kiongozi wa hamasa mdogo wake nipo, anakaaje kiongozi, rais anakaaje? Na tushashinda yani.
Mbaya zaidi Jesca. Mbaya zaidi Jesca, kesho kocha Ibenge ni rafiki yenu sana na ana ukaribu sana na nyinyi. Hii unaizungumziaje? Kuna huruma ndani yake hapo kesho?
Yaani kwamba yule unakuwaje na huruma naye? Sisi shida yetu tushinde. Yanga kesho inaenda kushinda.
Kesho
Alafu urafiki kwanza pembeni. Dakika 90 zikisha tukae tule chakula pamoja.
mtamuita.
Tutamuita. Lakini kabla dakika 90, hapana. Kesho tunamtandika tena, anapigwa kama ngoma.
Tabirie kidogo.
Nimtabirie.
Kesho kama ngapi? Kesho kama ngapi?
Nampiga goli 3.
Chache sana.
Goli 3 yani za kuanzia kipindi cha kwanza.
Cha kwanza, cha pili.
Cha kwanza. Cha pili hapo mwanangu Faisal anakuja kumaliza hilo goli la 4 hilo bobu. Na yani show show kesho.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, kesho ni balaa na wanachama wenyewe wenye kuipenda Yanga yao wako hapa makao makuu Jangwani. Unachokiona makundi makundi haya wanatafakari namna ambavyo kesho wanamnyoa vipi Al Hilal, na sisi tukasema tufike hapa tuzungumze na wale ambao wenye mapenzi mema na klabu ya Yanga Afrika. Mimi niseme tu kesho daka tiketi yako, hakikisha kama una tiketi usikae kwenye kibanda umiza, tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa, tuhakikishe kwamba kina Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Fiston Kama Mayele, wengine
Awe. Kuna mzee wa kunesa yule. Ambundo yule. Anaenda.
Nani mwingine?
Yaani yoyote mimi kwangu ni mchezaji, yani kwa sababu viongozi wangu wamenisajilia wachezaji ambao kila mmoja anamuelewa.
Au
Unaona kuna Makambo, unaona? Yaani wako wachezaji kede kede. Kwa hiyo kesho tunaenda kupata burudani. Yaani huku unacheza tarumbeta unakula. Sijui umeelewa eh? Kuna ng'ata kuku. Huku unakula bisi. Mimi unajua kuna pizza.
ndio.
Lazima unavyoangalia yale magoli unakula zako pizza. Alafu unajua GSM hataki shida ndogo ndogo wala uzi sabuni za unga hizi, si unajua. Kwa hiyo kesho lazima mle ndani yani kuna nukia miziki inapiga kama kawaida. Huwezi kucheza lala nyumbani bobu. Yani kesho ni sikukuu.
Ndio.
Kama siku ya Yanga Day, yani sasa ndo kesho.
Bwana, wanasema kesho ni kama sikukuu. Tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa mechi saa 10 kamili alasiri wanasema ujioni hiyo, na yote kwa yote tutajua nani anafurahi na nani atalia. Asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 1882 92 au 0713467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.